Hatimaye mashirika ya ndege yasitisha safari kuelekea nchini Sudani. Mashirika ya ndege yamesitisha safari za ndege kuelekea nchini Sudani ambako kuna mapigano. Ndege zimekuwa zikigeuza na kurudi zilikotoka badala ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum baada ya ripoti kwamba watu wawili wameuawa kutokana na kombora lililopiga ndege ya abiria. Tangu wakati huo mashirika mawili ya ndege yametoa taarifa kutokana na kombora hilo. Shirika la ndege la Saudi Arabia Airlines linalomilikiwa na serikali lilisema kwanza moja ya ndege zake aina Airbus A330 ilipata ajali huko nchini Sudani, Khartoum, kabla ya safari yake iliyopangwa kuondoka kuelekea Riyadh saa 7:30 usiku. Shirika hilo la ndege limeongeza kusema kuwa linashirikiana na ubalozi wa Saudi Arabia nchini Sudani kubaini kilichotokea na kwamba safari za ndege za kwenda na kurudi Khartoum zimesitishwa kwa muda usiojulikana. Shirika la ndege la Misri Egypt Air lilisema kuwa lilikuwa likisitisha safari za ndege kwenda na kutoka Khartoum kwa saa 72. Ni taarifa kutoka nchini Sudani. Hatimaye mashirika ya ndege yamesitisha safari za ndege kuelekea nchini Sudani ambako kuna mapigano. Ndege zimekuwa zikigeuza na kurudi zilikotoka badala ya kutua katika uwanja wa ndege wa Khartoum baada ya ripoti kwamba watu wawili wameuawa kutokana na kombora lililopiga ndege ya abiria. Na hatimaye mgodi wa Williamson Mwadui uliopo katika wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga umetoa fidia kwa waathiriwa wa majitope lililopasuka mwishoni mwaka jana. Mgodi huo hadi sasa umetoa fidia zaidi ya milioni 106 kwa watu 294 kati ya watu 304 na unaendelea kutoa fidia. Meneja mahusiano wa mgodi huo Bernard Mihayo amesema fidia hiyo ni kwa ajili ya vitu mbalimbali vilivyoharibika, tofauti na fidia ya kuwajengea nyumba walengwa hao ambao itafanywa hapo mbeleni. Taarifa kutoka huko Shinyanga, mgodi wa Williamson Mwadui uliopo katika wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga umetoa fidia kwa waathiriwa wa majitope iliyopasuka mwishoni mwaka jana 2022. Mwanaume mmoja ambaye amefariki dunia kwa kilichodaiwa kuwa aling'atwa na kunguni katika selo ya jela ya Atlanta aliliwa na kunguni akiwa hai. Wakili wa familia hiyo ametoa taarifa hiyo. Lashawn Thompson alifungwa jela kwa kosa na kuwekwa katika mlengo wa ugonjwa wa akili kaunti ya Fulton baada ya maafisa kumhukumu kuwa ni mgonjwa wa akili. Wakili wa familia Michael D. Arp alitoa picha zilizoonyesha mwili wa Thompson ukiwa umejaa kunguni, akitoa wito wa uchunguzi zaidi ya kufanyika. Thompson alipatikana akiwa amefariki katika selo chafu ya jela baada ya kuliwa akiwa hai na kunguni, hapa amesema kwenye taarifa aliyoitoa kwa waandishi wa habari. Kulingana na ripoti ya mkaguzi na mtatibu wa kaunti ya Fulton, Thompson alipatikana akiwa anafahamu akiwa jela mnamo miezi 19 iliyopita, kufuatia majaribio ya polisi wa eneo hilo na wafanyakazi wa matibabu kutaka kumuamsha. Hapa alisema rekodi ya jela zinaonyesha maafisa wa kizuizini wa mfanyakazi na watibabu waligundua kuwa Thompson alikuwa akidhoofika, lakini hawakufanya chochote kutoa msaada wake. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye mwanaume mmoja ambaye amefariki dunia kwa kilichodaiwa kuwa aling'atwa na kunguni katika selo ya jela ya Atlanta aliliwa na kunguni akiwa hai. Wakili wa familia hiyo ametoa taarifa hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.